Sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao ni matajiri kwenye uso wa dunia. Tunamzungumzia kwa mchezaji kama Wayne Rooney.
Mm.
Wayne Rooney ni mmoja kati ya mchezaji mkubwa mwenye status kubwa sana pale Uingereza na duniani kote, kwa sababu ameshawahi kuwa mfungaji bora wa muda wote ndani ya Manchester United, ameshawahi kuwa mfungaji bora muda wote ndani ya timu ya taifa ya England.
Ah.
Huyu hapa Wayne Rooney alishawahi kukumbwaga akiwa ndani ya kambi ya Manchester United kule Carrington. Katoka mazoezini vizuri kabisa. Alipotoka mazoezini akaondoka zake nyumbani, akapaki gari pembezoni kidogo mwa barabara, akaenda kujihudumia.
Akachuja.
Sasa bahati nzuri kwenye watunza mazingira walimpiga picha.
Mm.
Kama hapo unavyoona Rooney wakati anapiga picha aliona na anakutana na hilo tukio akapigwa picha. Sasa hebu fikiria status ya Rooney, ana fedha, ametoka mazoezini kwenye uwanja wa Manchester United.
Sio tu fedha, ana elimu.
Ana elimu yote, lakini akasimama akapaki gari barabarani pembeni akajitafuta sehemu.
Ah. Ah, ah.
Huyu ni Kyle Walker. Katoka kwenye mgahawa.
Kai.
Kyle Walker beki wa Manchester City.
Man City na captain.
Katoka, sasa huyo alitoka kabisa kwenye mgahawa akatafuta sehemu ambayo anaweza akapata burudani yake.
Alafu kwani?
Na kuna na panayo kamera.
Kwa hiyo inakuwa kama burudani fulani. Ni burudani. Sasa Walker alikuwa amejifunika kama amejificha. But vitu ambavyo vilithibitisha wakati hapo, kwa sababu Walker kesi yake ilienda mpaka mahakamani. Muone tattoo yake ya mguu wake ya kushoto ambayo ilikuwa inaonekana iko wazi kabisa sehemu ambayo kafanyaje amejichora.
Mm.
Kwa hiyo mahakamani ndio aliweza kuionyesha hilo tukio. Na ukiangalia hiyo picha ni picha ambayo Kyle Walker yuko zake uwanjani, na hii hapa ni picha ambayo Kyle Walker yupo nje ya mgahawa. Lakini picha huku yupo uwanjani. Kwa hiyo mpaka hapa Walker akawa ameshathibitishwa kama alikuwa ni yeye.
Izayo we, ni wewe.
Ni wewe, kwa sababu hiyo ni picha ambayo ya uwanjani, hii ni picha ambayo yuko kwa nje ya mgahawa. Walker naye ameshakumbwa na hilo tukio mara mbili, na mwaka huu pia amekutana tena na hilo tukio na ambacho ni pound za Kimarekani kwa kizileta kwa Tanzania kama shilingi 500,000 taslimu.
Mm.
Huku Tanzania mpaka faini 50.
Alikatwa Tanzania.
Mm.
Hivi ni ya kiserikali au ni mtu anaamua?
Naonaga sana sana kwa sababu ukishakamatwa pale
Unaona Kyle Walker, hilo ni tukio sasa la mwaka 2022. Walker amekutana na tukio mara mbili. Sasa inawezekana ikawa ni kama starehe. Kwa mfano labda Petro, unajisikiaga vipi kwenda kujua nje?
burudani burudani wa kutosha.
Burudani. Au kwa sababu hakuna sehemu ambayo unalenga. Unakuwa unamwaga.
No, wanaume
Mimi sasa hivi nafika hivi nyumbani, hata watu wako hivi pale nafika pale nachuja, alafu naingia ndani.
Mm. Serious.
Inatokeaga hivyo sasa.
Lakini wanaume nadhani mna shida na tu na washroom. Hata tu mtoto wa kiume.
The Bantu, the Bantu.